Ikiwa leo ni Julai 22 ya mwaka wa 2025, ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote. Hili si jina la mtu awaye yote, bali ni jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu ketie mahali pa siri juu mbinguni, jina lako takatifu litukuzwe sana. Nakushukuru kwa sababu ya wema wako na ulinzi wako katika maisha yetu. Asante kwa namna ambavyo umeendelea kututafuta kila siku. Asante kwa ajili ya nafasi ya pekee ambayo umetuita kututuma katika ulimwengu. Nasi tumeitika wito wako. Endelea kutufundisha ili wote tuwafikie ulimwengu, na wote wakakuone wewe, wote wakakutukuze. Asante kwa ajili ya siku ya leo. Nasi tunaikabidhi mikononi mwako. Tunajitoa kwako ili tujifunze kwako, ili nasi tukawafunze wengine habari njema. Enda nasi tunapojifunza somo hili siku ya leo katika jina la Yesu. Amina. Mada ya leo inasema kuwalisha kondoo. Imejengeka katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ile ya 4 aya 39 na 40. Neno la Mungu linasema, basi wakaenda mpaka upande wa mashariki wa bonde hilo ili kuwatafutia kondoo zao malisho. Wakaona malisho ya unono mazuri, na nchi yenyewe ilikuwa na nafasi, tena imetulia na kuwa na amani. Neno la Mungu ni falsafa ya kweli na sayansi ya kweli. Maoni ya wanadamu na mahubiri ya kusisimua yana mguso mdogo sana. Wale ambao wamejazwa na neno la Mungu watalifundisha katika njia ile ile sahili ambayo Kristo aliitumia. Mwalimu mkuu kabisa wa ulimwengu alitumia lugha sahili kabisa na mifano iliyo dhahiri. Bwana anawaita wachungaji wake kuwalisha kondoo kwa malisho safi. Angewataka wauwasilishe ukweli katika usahili wake. Kazi hii inapofanywa kwa uaminifu, wengi watashawishiwa na kuongolewa kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Kuna uhitaji wa walimu wa Biblia watakaowaendea wale wasioongoka, ambao watawatafuta kondoo waliopotea, ambao wataifanya kazi binafsi na watatoa mafundisho wazi na yasiyoyumba. Kama usitoe maneno yenye mashaka. Mafundisho ya Yesu yalikuwa chanya daima katika asili yake. Kwa sauti ya uhakika beba ujumbe uliothabiti, mwinue juu mtu wa Kalvari, juu na hata juu zaidi. Kuna nguvu katika kumwinua Kristo aliyesulubishwa msalabani. Ni fursa ya wanafunzi kuwa mawazo dhahiri na sahihi ya ukweli wa neno la Mungu ili aweze kuwa tayari kuwasilisha ukweli huu kwa watu wengine. Anapaswa kuwa na kina na msingi katika imani. Wanafunzi wanapaswa kuongozwa kufikiria wao wenyewe na kuongea kila kitu kutoka kwenye moyo uliojaa upendo na huruma. Kaza katika akili zao ukweli muhimu wa Biblia. Hebu na waurudie ukweli huo kwa lugha yao wenyewe ili uweze kuwa na uhakika kwamba wameuelewa vizuri sana. Thibitisha kwamba kila pointi imekitwa akilini. Huu unaweza kuwa mchakato wa taratibu, lakini una thamani mara 10 zaidi kuliko kukimbilia mada muhimu kuliko kuzipatia mkazo sahihi. Haitoshi tu kwamba wanafunzi anauamini ukweli kwa ajili yake mwenyewe. Lazima ahamasishwe kuelezea ukweli huu kwa uwazi, kwa maneno yake mwenyewe, ili aweze kuwa dhahiri kwamba anaona maana ya masomo haya na kuyaweka katika vitendo. Kamwe usisahau kwamba fundisho kuu kabisa kufundishwa na kujifunza ni fundisho la kushirikiana na Yesu katika kazi ya wokovu. Elimu inayopaswa kupatikana kwa kuyachunguza maandiko ni maarifa ya kufanyia kazi mpango wa wokovu. Elimu ya namna hiyo itarejesha sura ya Mungu katika nafsi, itatia nguvu na kuimarisha akili dhidi ya majaribu na kumfanya mwanafunzi kufaa kuwa mtendakazi pamoja na Kristo katika utume wake wa rehema kwa ulimwengu.
Itamfanya kuwa mshirika wa familia ya mbinguni na kumwandaa kushirikisha wengine urithi wa watakatifu katika nuru. Biblia inakuwa kitabu cha mafundisho kama Mungu alivyopanga iwe, ikitoa dhana wazi kwa wale wanaojitahidi kung'amua ukweli wake mkuu na wa utukufu. Kisha kunakuwa na mafuriko ya nuru akilini. Counsels to Parents, Teachers and Students, ukurasa wa 433 hadi 437. Hii ni Julai 22, mada ikisema kuwalisha kondoo. Na kwa nukta hiyo ndio tunakuwa tumefikia tamati ya tafakari ya somo hili siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu nasi sasa na hata milele. Amina.